TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chako cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, dhamira yetu kubwa na lengo letu kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha wewe, lakini pia kukufundisha katika masuala mazima ya afya kwa ujumla. Mara nyingi tunatoa mafundisho mbalimbali kwa ajili ya watu kukumbuka, lakini kwa ajili ya watu kujifundisha na vile vile kwa ajili ya watu kuwakumbusha, kwa sababu inawezekana umesahau ama inawezekana umedharau. Sasa dhamira yetu kubwa kuweza kulinganiana katika swala zima la afya. Leo hii tumegundua kwamba wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana na matatizo ya maumivu ya tumbo, na hii ilikuwa tangu zamani. Wanawake zamani walikuwa wanasumbuliwa sana na tatizo la tumbo, na mwisho wa siku walikuwa wanapata adha kubwa, lakini pia walikuwa wanashindwa kufanya shughuli zao za kila siku. Kutokana na hilo, sasa hivi bahati nzuri kuna njia ziko nyingi za kuweza kujisaidia. Ziko njia nyingi ambazo unaweza ukajitibu kupitia ukiwa nyumbani kwako, lakini pia kupitia mimea ambayo inatuzunguka. Na leo hii nimekuja kukumbusha mmea unaojulikana sana kwa jina la uwatu. Uwatu ni moja ya mmea ambao umekuwa ni maarufu sana katika swala zima la kuleta matibabu kwenye mwili wa mwanadamu. Uwatu unatumika sana kudhibiti tatizo la tumbo, vidonda vya tumbo, lakini vile vile uwatu unasaidia sana kwenye kuondoa maumivu ya mwili, lakini vile vile uwatu unatumika sana kwa wale kina mama ambao wanapata maumivu makali wakati wa hedhi. Kutokana na hilo, nimeona kwamba wacha tushirikiane pamoja ama tushare kwenye swala zima la kuweza kukumbushana. Wanawake wanapata shida sana wanapotaka kuingia kwenye hedhi, lakini vile vile maumivu wanapata adha pale ambapo wako kwenye hali ya kawaida. Sasa wale kina mama ambao kwa mwezi wanapata maumivu ya tumbo mara tatu, mara nne, mara tano, ama wiki mzima au mwezi mzima wanapata maumivu makali. Lakini vile vile kuna kina mama ambao wanapata hedhi mara 4 kwa mwezi, na kuna kina mama ambao wanapata hedhi mara 3 kwa mwezi, na kuna kina mama ambao wale wanapata mara 1 kwa mwezi. Sasa dhamira kubwa wale ambao wanapata mara 3 au mara 4 kwa mwezi, hawa ndio tunataka tuwalenge sana, kwa sababu upo uwezekano kubwa kuweza kuondoa tatizo hilo kwa kupitia mimea yetu. Kutokana na hilo, nimekuletea huu mmea wa uwatu. Uwatu ni mmea ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya kuweza kupata maumivu ya tumbo. Unaweza ukautumia kwenye maji ya moto asubuhi, unapata ule unga wake, ama unaweza ukachemsha zenyewe. Kwa kuwa watu wengi hawajazoea kuzichemsha zenyewe na wakatumia kama vile zilivyo, na kusihi sana. Saga, pata ule unga wake, kisha tumia kwenye maji moto asubuhi ama uji mwepesi. Iwe unatumia kila siku asubuhi kabla hujala kitu chochote. Lakini vile vile unaweza ukatumia mchana pamoja na jioni, yani mara 3 kwa siku kwa kipindi cha siku 14 ama mwezi mzima, utaona mabadiliko makubwa. Lakini pia hata pale unapopata maumivu makali, yani unapojisikia maumivu makali unaweza kuyapata, tumia huo uwatu, utaona maajabu kwamba maumivu hayo yatakata, lakini vile vile utakuwa kwenye hali nzuri sana. Kwa nini tumeona kwamba tushie pamoja? Kwa sababu watu wanapoteseka na maumivu makali, watu wanapoteseka kwa ajili ya kupata suluhu, kwa nini tusiwafundishe? Kwa nini tusiwakumbushe? Tunajua watu wanaweza kuwa wanafahamu, lakini kuna wengine wanadharau. Wacha tuwakumbushe ili mradi kwamba waweze kuondokane na mateso ambayo wanakutana nayo. Lakini tumezungumzia pia watu unaweza kutumia kwa wale ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Unaweza kutumia watu kwa ajili ya wale ambao wenye tatizo la vidonda vya tumbo. Tumia watu pale unapoona mabadiliko makubwa, yaani unaona maumivu makali, sababu wale wengi ambao wenye tatizo la vidonda vya tumbo wanapata maumivu makali kabla hajala kitu, lakini maumivu makali baada ya kula. Inawezekana ukawa unasumbuliwa na gesi kwa nyingi. Hebu tumia maji moto asubuhi, chukua kijiko kimoja cha mezani, weka kwenye kikombe cha chai, kunywa asubuhi, mchana pamoja na jioni. Wewe ambao mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo utaona maajabu makubwa. Pendelea kutumia mara kwa mara, hiyo shida yako itaisha. Japokuwa kwamba watu unasaidia kwenye nyanja nyingi, lakini leo nimeona kwamba tuzungumzie kwenye hizi sehemu mbili, na hakika itakuwa na msaada kwako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa Mandai Online TV. Na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi, lakini pia uwe wa kwanza kupata vipindi hivi. Lakini kama una changamoto yoyote unaweza kunipigia simu 0745 900 600. Hii ni namba ambayo unaweza kunipigia tukaongea, lakini pia unaweza kuingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.